Wakaazi wa Elbarok wadi ya Logologo wamepewa msaada wa bidhaa mbalimbali kuwasaidia wakati huu wamelazimika kuhama makwao. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu nchini, takriban watu 925 waliathirika na mafuriko ya siku ya Jumatano wiki hii. Gavana wa Marsabit Mohamed Ali ametangaza kuwa serikali ya kaunti ya Marsabit imetoa msaada wa vyakula ambavyo ni pamoja na magunia 200 ya mchele ukiwa umeandamana na maharagwe na vilevile mafuta ya kupikia. Msaada huo wa kaunti unakwenda kwa nyumba 200 katika wadi ya Logologo walioathirika na mafuriko hayo.
County government ya Marsabit tumeleta support ya watu ama nyumba 200, mchele gunia 200 na ikiwa na maharagwe na mafuta pamoja. Hiyo ni kusaidia watu 200 katikati hapa Logologo pekee, sio ya constituency mzima.
Aidha, Gavana Ali ametangaza msaada wa serikali kuu kutoka Nairobi kwa wakazi hao wa Logologo. Wizara ya Maendeleo ya Ukanda na Maeneo Kame inayoongozwa na Waziri Penina Malonza na Katibu Mkuu Kello Harsama imetuma magunia 300 ya mchele, nyama iliyopakiwa kwenye mikebe, maboksi 40, mabati 200 ya kujenga upya, magodoro 50, mablanketi 50, sufuria 20, sodo kwa watoto wa kike, makatoni 20, taa, mafuta na sabuni.
Vile vile serikali yetu kuu wametutumia vitu kadhaa. Laisamis constituency pamoja na hawa watu wetu wa Logologo, national government tumepata mchele gunia 300, nyama ile corned beef ile ya mkebe katoni 50, mabati ya kusaidia wale wameathirika tumepata 200, tumepata mattresses 50, tumepata blanket 50, maneno ya jikoni hapa na pale, sufuria tumepata 20, ile lamp kidogo kidogo 20, jiko wametuma 20, sabuni wamepeana katoni 10, sanitary pads ya kusaidia watoto wetu katoni 20.
Shirika la Msalaba Mwekundu kwa upande wake limetoa msaada wa kuwasaidia katika makao yao mapya ambayo ni ya muda. Mshirikishi wa Red Cross kaunti ya Marsabit, Sabdio Galgalo, ameeleza kwamba wamewaletea vifaa vya kutumia jikoni ikiwa ni pamoja na sufuria, vijiko, miko na vitu vinginevyo vya jikoni. Aidha, Red Cross imewaletea mablanketi, magodoro, neti za kuzuia mbu miongoni mwa vitu vinginevyo kwa nyumba 185.
Kama shirika la Msalaba Mwekundu tumeweza kuleta NFIs, non-food items. Set moja ya non-food item for one household ina contain one kitchen set. Kitchen set iko na sufuria, mwiko, kijiko, sahani na vikombe. Alafu nimesikia wamama wakiomba kupewa mosquito nets. Tumeletea nyumba moja mosquito nets mbili, two collapsible jerrycans 10 liters each na two blankets. Bado tunafanya resource mobilization, tukipata chakula ama msaada ingine tutawaletea.
Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Laisamis Joseph Lekuton amesema kuwa maeneo ambayo yamesalia yatapelekewa msaada wao hivi karibuni kama vile Marti na Sambamba.
And we would like to also thank Red Cross, World Food Program for responding to this emergency. I think they have done a great job for us. You know, when you're in need a friend, you'll know a friend when you have a problem. In this case, we've known our friend is the governor of Marsabit. We've known our friend is Red Cross. We've known our friend World Food Program. We've known our friend National Administration. We've known our friend Radio Jangwani.
Kutoka Logologo, kaunti ya Marsabit, mimi ni Machuki Danson.